لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد. Ndugu Waislamu, tunaendelea na maswali na majibu ya Sheikh wetu Al-Imam Ahmad bin Hanbal Al-Khalili hafidhahu Allah Ta'ala wara'ah, na leo tunaingia katika masala ya tawaf alwada, kutufu kwa kuaga, kutufu Alkaaba ili kuaga msikiti na maeneo matukufu. Muulizaji anauliza, je, munasemaje au unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba amekwenda kuizuru Makka tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada za umra, lakini alipoondoka Maka hakutufu hii tawafu alwada ya kuaga. Je, mtu huyu kinamwajibikia nini? Naomba utupe faida. Mwenyezi Mungu akupeni faida na nyinyi katika elimu yake pana, na muendelee kuwa ni marejeo ya umma huu. Jawabu: chenye uzito ni kwamba umra ni kama haji, umra na haji sawa sawa katika upande huu, katika masala haya ya kutufu tawafu alwada, kama vile ambavyo kwamba yani mtu akiondoka Maka, akimaliza ibada zake za hija na akaondoka Maka, inampasa afanye tawafu alwada. Hali kadhalika anapofanya umra ni vile vile. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hakutufu tawafu alwada, tawafu ya kuaga, wakati alipoondoka huko katika msikiti mtakatifu baada ya umra yake, basi huyo kinachomwajibikia ni damu, ni kwamba achinje. Yaani unapeleka pesa kule, kuna sehemu maalumu, sehemu hiyo ukifika, pesa hizo ndo zinachukuliwa zinakwenda kuchinjiwa huyo mnyama ambaye kwamba anakupasa umchinje. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeacha sunna. Ukiacha faridha katika haji, haji yako ni batil. Ukiacha sunna, basi unakuwa sunna hiyo unaifanyia iwadh kwa damu, kwa kuchinja, yaani unaifanyia badala yake. Mwanamke, naam, mwenye kuuliza anauliza, mwanamke baada ya kumaliza kutekeleza ibada zake za hija na akarejea katika mji wake pasi na kuaga kufanya hiyo tawafu ya wadaa, je, ni kitu gani ambacho kwamba kinampasa? Jawabu ni hiyo hiyo kama mwanzo, yule ambaye kwamba hakutufu tawafu hiyo ya wadaa, basi atapeleka damu huko, yani atapeleka pesa za kuchinjiwa mnyama huko akachinjwe. Na katika jawabu nyingine swala hilo hilo hapa chini, shekhe anapoulizwa akasema vile vile, kajibu hivyo hivyo, kisha akasema isipokuwa wamepewa ruhusa wanawake ambao kwamba wana hedhi. Mwanamke kamaliza ibada zake za hija zote akapata hedhi kabla kufanya tawaful wada, huyu maulama wamempa ruhusa. Wallahu a'lam. Swali linasema, je, ni kitu gani chenye kumwajibikia yule ambaye kwamba katufu tawafu ya alwada, tawafu ya kuaga kwa ajili ya haji, lakini hakukamilisha raundi 7? Jawabu ni kwamba mtu huyu itampasa azirejee, aanze mwanzo, sawa sawa, aanze mwanzo tawafu zake, na ikiwa hakuzirejea mpaka akatoka katika mji wa Maka, basi ni vile vile kama tulivyosema mwanzo kwamba itampasa mtu huyu achinje. Wallahu a'lam. Swali linasema, je, unasemaje shekhe kuhusu mtu ambaye kwamba ameiaga nyumba tukufu, yani ameuaga msikiti wa Maka, kisha yani kishafanya tawafu alwadaa, yani kisha kwenda kufanya tawafu alwadaa, kisha akatoka akarudi katika sehemu yake alikuwa akikaa hapo Maka, akaenda akala na akanywa na akalala. Je, ni kitu gani kinamwajibikia mtu huyu?
Jawabu, mtu huyu inampasa arejee tena kufanya tawafu alwada, tawafu ya kuaga. Na ikiwa hakurejea mpaka kasafiri, basi itampasa achinje vile vile, apeleke pesa kule sehemu maalumu, anjwe mnyama achinjwe. Wallahu a'lam. Na shekhe hapa kama utakavyoona fatwa za mbele anakizungumzia hasa hasa suala, kwa sababu hapa masuala alioulizwa ndani yake mna masuala matatu. Mtu huyu kala, kanywa na kalala. Na hapa hasa anazungumzia ni hii kulala, kwa sababu kula na kunywa kama utavyoona mbele ina khilafi maulama, na kinachokatazwa hasa ni kununua kama utakavyoona fatwa za hapo mbele. Muulizaji anauliza, je, inajuzu kwa mtu anayefanya hija kwamba anunue chakula, anunue na ale na anywe baada ya kufanya tawafu alwadaa ndani ya msikiti mtukufu, ndani ya haram, yani kanunua na kala na kanywa ndani ya haram, ndio maana yake, baada ya kufanya tawafu alwadaa. Vipi? Jawabu ni kuwa ama kununua basi hatununua ndani ya haram, katika maeneo ya haram, baada ya kuwa ameshafanya tawafu alwadaa, mpaka atoke maeneo ya haram ndio atanunua. Ama kula na kunywa, haya ni mambo mawili ambayo kwamba ndani yake na khilafu baina ya maulama, na chenye hadhari zaidi ni kuacha kula na kunywa, chenye hadhari kwa sababu ya nini? Kuna khilafu. Wallahu aalam. Pamoja na kwamba kama utakavyoona kwamba kauli ya shekhe hapa chini, kula na kunywa haikatazwi, ndio kauli ambayo yeye ana uzito, lakini anaona bora kuacha kwa sababu kuna khilafu za maulama. Naam, anauliza mwenye kuuliza, je, inakatazwa kula na kunywa kutoka katika mji wa Maka, yani katika mji wa Maka juu ya yule ambaye kwamba ameshafanya tawafu alwadaa na kukusudia kurejea nchini kwake? Mtu ambaye kwamba akishafanya tawafu alwadaa kisha akala na akanywa. Ndio angalia swala hili na masuala yaliyopita, kwamba kama Sheikh alivyotuambia katika masuala yaliyopita kwamba hili ni swala la khilafu na kuacha ni bora, lakini yeye anaona kama mtavyoona katika fatwa yake. Jawabu ni hii, kauli sahihi ni kwamba hakuna pingamizi mtu kula na kunywa. Samahani, hakuna pingamizi, manake hapa iko sababu ya kunywa maji tu. Hakuna pingamizi mtu kunywa maji baada ya kutufu alwada. Wallahu aalam. Hapa ndicho alichoulizwa kuhusu kunywa maji, lakini si kununua, kunywa si kununua, kama utakavyoona katika fatwa zinazofuata na zilizotangulia. Anauliza mwenye kuuliza, je, mtu aliyefanya hija inajuzu kwake yeye kununua katika eneo la Maka baada ya kuwa ameshafanya tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga? Jawabu ni kwamba inakatazwa, anakatazwa mwenye kufanya hija asinunue wala asiuze baada ya kuwa ameshafanya tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Na hiyo ni kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoamrisha watu kwamba watapoondoka katika mji wa Maka, basi wakati jambo lao la mwisho kabisa la mwisho liishie katika msikiti huo wa Maka, katika Al-Kaaba. Yani ndio hapo iwe ndio wameanza kila kitu, kutoka hapo tena basi wasifanye chochote. Na kuuza na kununua basi ni kinyume na amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, je, anayefanya hija atapoijia nyumba tukufu na akaiaga na alipotoka akahisi kwamba ana hamu ya kula na kunywa, lakini hakupata kula hiyo wala kunywa ila kwa njia ya kununua, akanunua na akala. Je, mtu huyo kuna kitu chote juu yake? Jawabu ni ile ile kwamba kuuza na kununua hayo yamezuiwa baada ya mtu kuwa ameshafanya alwada, tawafu alwada. Na atakayefanya moja katika hilo basi inampasa arejee tena kufanya nini? Tawafu alwada. Wallahu a'lam.
Na masuala mengine yanafanana hayo hayo, kwa hivyo tunaruka, ni kwamba mtu kala baada ya tawafu wadaa na kanywa, lakini hakununua. Jawabu ni vile vile kwamba hilo haina ubaya, ikiwa hakununua anaweza kala, anaweza kanywa, si kitu, lakini kununua ndo kumezuiwa. Na masuala mengine kama hayo shekhe pia kajibu, alafu akasema kwamba mtu huyo ambaye kwamba ameshafanya tawafu wadaa, basi anaweza akanunua nini kitu chakula ambacho kwamba anakihitaji njiani tu, ikiwa hamna vyakula. Yaani kwa ina maana hiyo kwa kweli haituhusu sana sisi katika zama hizi, kwa sababu sasa hivi njia yote ina vyakula. Halazimiki mtu kwamba lazima achukue chakula, labda maji tuwe hakiba, ambapo kwamba labda gari inaweza kuharibika, kitu kama hicho, kama kaenda kwa gari, naam. Lakini kwa kweli kwa siku hizi njia nzima ina vyakula. Kwa hivyo ala ayati hal, yeye shekhe hapa anasema kwamba kwa ujumla ni kwamba kuuza na kununua imekatazwa, lakini anaweza akanunua chakula ambacho kwamba ni zadi anakihitaji katika safari yake basi. Wallahu aalam. Na katika fatwa nyingine shekhe alipoulizwa vile vile akasema kwamba atakayenunua baada ya kuwa ameshafanya tawafu wadaa inampasa vile vile airejee tawafu. Ni yale yale, takriban masuala mengi hapa yanafanana. Suala linasema, je, nini kauli yenu kuhusu mtu ambaye kwamba ameshafanya tawafu wadaa kisha akalala katika nyumba yake na akabakia hapo mpaka wakati wa dhuhuri na akanunua chakula kwa ajili ya chakula chake cha mchana lunch yake? Je, kuna ubaya? Jawabu ni ile ile kwamba atakayeaga nyumba, atakayefanya tawafu wadaa, basi hapaswi tena yeye kubakia hapo Makka isipokuwa kwa dharura ambayo kwamba haiepukiki. Kwa mfano gari imeharibika, akaja kwa gari, au mwenzao mmoja hamuoni, itabidi mtafute mpaka amuone, au ajue masiri yake, kwa mfano kama huo, au mtu katokea kaumwa ghafla. Bas ndio hayo ambayo kwamba mambo kama hayo yanampa mtu dharura kwamba aendelee kubakia Maka. Vinginevyo baada ya kufanya tawafu wadaa basi habaki Maka tena. Na hiyo ni kwa sababu anaamrishwa na sharia ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye iwe akhiru ahdihi, jambo la mwisho ambalo kwamba ameliendea hapo ni katika msikiti mji wa Makka nini? Ni nyumba takatifu, yani Al-Kaaba. Wallahu ta'ala. Na muulizaji anauliza anasema, je, inafaa baada ya kufanya tawafu alwada, kuiaga nyumba tukufu ya Makka, inafaa kula na kunywa kwa kufanya haji na bado ipo Makka? Kwa sababu bwana wetu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu aliaga nyumba tukufu ya Makka, kisha akaandika risala, akaandika barua. Baada ya kufanya hivyo ajirejea tena kutufu mara ya pili. Je, wewe unasemaje? Jawabu ni kwamba kurejea kutufu ni katika kuchukua hadhari, yani kwa mtu aliyokula tu, lakini kama ulivyoona huko nyuma kwamba fatwa ya shekhe pamoja na kundi la maulama wengine ni kwamba kula na kunywa hakudhurushi kitu ikiwa hukununua. Kuna kukatazwa ni kununua, lakini kula na kunywa hakudhurushi kitu, pamoja na kwamba ni masala ambayo kwamba ina khilafu. Na kwa hivyo ndio maana shekhe anasema atakayerejea basi atakuwa kuchukua hadhari yake, lakini kwa maana kwamba ikiwa hutorejea tena kutufu baada ya kula na kunywa halidhurishi kitu. Na anasema kuna maulama wengine walifika hadi ya kwamba wakamuwajibishia, wakamlazimisha atakayefanya hivyo kwamba achinje. Lakini shekhe anasema hapa kama alivyosema huko nyuma kwamba chenye uzito ni kutokuwajibika, kwamba hilo si wajibu kwa mtu achinje, kwa kula na kunywa tu. Anauliza mwenye kuuliza kwamba ikiwa mtu ambaye kwamba anafanya hija au amekwenda kufanya hija akiwa mgonjwa na hakuweza kutufu tawafu ya kuaga, kutufu nyumba tukufu Al-Kaaba kwa kuiaga, je, mtu huyu Imemlazimu kwamba abebwe halafu watu watufu naye, au ataingia tu katika ule msikiti kisha ataiashiria kwa mkono wake na hilo litakuwa linatosha? Tunaomba utupe fatwa na tunakushukuru. Jawabu ni kwamba mwenye kufanya hija hana budi, lazima afanye tawafu alwada, tawafu ya kuaga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa ruhusa wanawake wenye hedhi. Mwenye hedhi yeye hafanyi tawafu alwada, kama habari zake nyingine, basi kama ana hedhi na msafara anataka kuondoka tayari, basi atakwenda zake. Kwa hivyo mwenye hedhi yeye Mtume alimpa ruhusa katika kuacha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas walioipokea mashekhe wawili, yani al-Bukhari wa Muslim. Na kuashiria tu hakumtoshi, hakuashiria tu hakumtoshi, na hakuna ubaya kwamba abebwe na azungushwe katika Al-Kaaba. Na kwa siku hizi wanakuwa wanazungushwa kwa gari. Kwa hiyo wenyewe lazima kwa ubebe kama zamani, yani kama kibeba katika juu ya kama chera hivi zamani sana. Siku hizi hilo halipo tena, kigari kinatosha na mambo yamekuwa na urahisi. Wagonjwa wamefanywa sehemu yao maalumu, ambayo kwamba iko juu kule wanazunguka kwenye vigari. Anauliza, kwa hivyo mgonjwa naye vile vile, madamu mgonjwa huyo akili yake ipo, anaweza kubebwa, atabebwa. Labda ifike kwamba hana akili tena au habebeki, hilo litakuwa ni swala jingine. Mwanamke anauliza mwenye kuuliza anasema, mwanamke katoka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija na akatekeleza ibada zote isipokuwa akadirikiwa na hedhi, akafikwa na hedhi wakati wa kutufu tawafu ya kuaga. Je, mwanamke huyu inampasa achinje? Jawabu, wewe yani yule mwenye hedhi haimpasi yeye tena, hana jukumu la kwamba achinje, kwa sababu hedhi ni udhur, ni udhur ambao kwamba unamzuia mtu asitufu, mwanamke asitufu, na wajibu wa kutufu tena hapo unakuwa unamuondokea, na hili ni kwa mujibu wa andiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam. Suali, mtu ambaye kwamba ametufu mara tatu na hakuweza kukamilisha mara saba, hakuweza kukamilisha mara saba ya tawafu ya kuaga, tawafu ya kuaga kafanya mara tatu, na hii ni kwa sababu palikuwa na zahma, palikuwa na zogo kubwa. Je, mtu huyu kinamwajibikia kitu gani? Mtu huyu ni kwamba itamlazimu akamilishe kile kilichobakia, yani kama atakwenda kupumzika kidogo nje, kama hawezi atapumzika kidogo, akimaliza ataendelea tena na ataijengea hiyo tawafu yake mpya, ataijengea juu ya ile ambayo kwamba imetangulia. Yani kama kule katufu tatu zimebakia nne, atakamilisha. Na hii yote hayo ambayo kama tumezungumzia ni kwamba ikiwa udhu wake haukuharibika. Ama udhu wake kuharibika, basi atarejea tena tawafu yake. Wallahu a'lam. Ikiwa udhu wake haukutenguka, lakini udhu kutenguka ataanza upya. Kwa sababu gani? Tawafu ni sala kama ilivyokuja katika hadithi, isipokuwa katika sala hii ni sala ambayo kwamba imeruhusiwa kusema maneno kama hadithi ilivyosema. Anauliza mwenye kuuliza, je, unaonaje, nini rai yako kuhusu mtu ambaye kwamba ametufu mara nne katika tawafu ya kuaga, tawafu alwadaa, kisha akatoka nje ya msikiti ili apumzike kidogo, kisha akarejea ili kukamilisha raundi zilizobakia, na hakuweza kwa sababu ya zogo jingi, hakuweza kutufu katika ule uwanja wa Al-Kaaba pale pale, hakuweza, na badala yake akatufu kwenye msikiti. Je, mtu huyu kuna ubaya wote? Kwa hivyo swala hili utaona kwamba lina Ina pande mbili. Pande la kwanza ni kwamba mtu huyu katufu hakukamilisha kwa sababu ya zahma, kachoka, hakuweza, akatoka nje, alafu haja kukamilisha. Na katika kukamilisha kwake hakuenda tena katika ule uwanja wenye Al-Kaaba pale uwanjani pale, bali kazunguka katika msikiti. Vipi? Jawabu ni kwamba hakuna ubaya juu yake. Sasa watu waliofanya atapumzika, atarejea, na akirejea atatufu pahala popote, ikiwa ni katika msikiti, ikiwa ni katika uwanja wa Al-Kaaba pale. Anauliza mwenye kuuliza, anasema aliyefanya hija au mwenye kufanya hija baada ya kutufu Al-Kaaba tawafu ya kuaga, na akawa sasa amejitayarisha kwa kuondoka, je, mtu huyu yani kishatufu Al-Kaaba na sasa anajitayarisha kuondoka, je, anaweza kusali sunna ya dhuha? Anaweza kusali sunna ya dhuha, au anaweza kupiga simu, au anaweza kuitia gari yake mafuta? Jawabu, yote haya ambayo kwamba umeyataja katika masaili haya matatu ni mambo ambayo kwamba yanaruhusiwa baada ya kutufu tawafu alwadaa. Unaweza kusali duha, unaweza kuzungumza na simu, unaweza ukazidisha ukatia gari yako mafuta. Kwani sala hata ikiwa ni sunna nafla na kupiga simu, haya hayaathiri juu ya hii tawafu ya alwadaa, kwa sababu tawafu ya alwadaa maana yake ni kuiaga nyumba, kuiaga nyumba tukufu, yani Al-Kaaba. Halikadhalika kununua kitu ambacho kwamba anakihitaji katika safari yake, kitu hicho kuwa ni nini? Ikiwa ni fuel ambao ni ikiwa ni fuel wa alwaqud au chenginecho ambacho kwamba ni kitu cha lazima katika safari yake anakihitaji, hakuna budi. Ndio kama vile tulivyosema mwanzo, ikiwa kununua chakula cha lazima pia atanunua na hata hakuna ubaya. Anauliza mwenye kuuliza, anasema je, inajuzu kuiaga nyumba tukufu kabla sala ya Ijumaa, ambapo kwamba yule aliyeaga ataondoka baada ya kusali Ijumaa? Yani yeye ilikuwa siku ya Ijumaa akafanya tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga kabla ya kusali Ijumaa, halafu ndo akasali Ijumaa akaondoka. Vipi? Jawabu, hakuna ubaya kufanya hivyo, wallahu aalam. Anauliza mwenye kuuliza, anasema nini hukumu ya kununua viatu na mtu huyo alisahau baada ya kutufu tawafu alwadaa? Jawabu ni kwamba ikiwa ni dharura, hivyo viatu ni dharura, lazima anunue ile avae katika safari yake, hana budi katika njiani, basi hakuna ubaya. Yani mtu ataweza kununua kila kitu ambacho kwamba ni dharura, hakuna budi, lakini hanunui tu. Kununua tu au kuuza inakufanya wewe urejee tena kutufu tawafu alwadaa, isipokuwa kitu cha dharura. Uislamu unaipa dharura hukumu yake mbali, tofauti na hukumu ya mambo mengine. Anauliza mwenye kuuliza, anasema nini hukumu ya mwenye kununua maji, baada ya kutufu tawafu alwadaa, na yeye hakusahau, lakini ana hali mbaya kabisa yuko katika hali ya kiu? Jawabu, hakuna ubaya juu yake, wallahu a'lam. Kiufupi ni kila aliyedharurika, kila aliyedharurika atanunua kitu kwa dharura. Swali linasema vipi kuhusiana na kikundi cha Waislamu ambao kwamba wamekwenda katika mji mtakatifu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra na wakatekeleza mambo yote ya lazima na yasiyokuwa lazima, yani ya lazima na ya sunna, isipokuwa tawafu ya kuaga, tawafu alwadaa, kwa sababu mmoja katika hawa watu kikundi hichi aliwaambia kwamba haitulazimu sisi hilo, kwamba hilo si lazima juu yetu. Kwa hivyo wakarejea manyumbani kwao. Je, Inawalazimu kitu kwa sababu ya kutokutekeleza kwao hii tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga? Jawabu, naam, ndiyo, inawapasa wachinje, watoe damu wachinje kwa sababu ya kuacha kwao tawafu ya kuaga. Hadi hapa itakuwa tumeishia mlango huu wenye kuzungumzia masala ya tawafu alwadaa. Insha Allah tabaraka taala, mlango unaofuata itakuwa ni yenye kuhusiana na masala ya Safa wal Marwa. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu sallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.